Tumekusanyika kama ndugu kuombea umoja unaoonekana wa Wakristo. Kiini cha ibada yetu ni habari ya Msamaria mwema, ambapo tunasikia wito wa kimungu wa kumpenda Mungu na kumpenda jirani kama nafsi zetu. Tujiandae kukutana na Mungu wa upendo kwa shukurani na furaha, tukikumbuka amri yake ya mapendo. Wote tusali kwa pamoja sala inayofuata. Utukufu kwako, e Baba, unayejidhihirisha katika viumbe vyako na kuwaita watu wote kuishi pamoja nawe. Utukufu kwako, e Yesu Kristo, unayejitoa mzima mzima kwa kila mmoja wetu na kutualika sisi kuiga mfano wako. Utukufu kwako, e Roho Mtakatifu, kwa kuwa unatuunganisha pamoja katika upendo na umoja. Utukufu kwako, Mungu wa upendo, ambaye ndani yake tumeumbwa, tumekombolewa na kufanywa wamoja. Amina. Na tuketi.
Na tuielekeze mioyo yetu kwa Mungu katika kusifu. Tunakusifu e Bwana kwa kuwa umemimina upendo wako mioyoni mwetu ili tusikate tamaa. Unatuondolea uoga maishani mwetu kwa sababu ya upendo wako, na unatuponya mioyo yetu iliyojeruhiwa. Tunakusifu kwa ajili ya watu waliopanda mbegu ya upendo na kwa majirani zao ulimwenguni mote. Mungu wa milele, tunakushukuru kwa zawadi ya Yesu Kristo mwanao, mkombozi wa watu wote. Tunakushukuru kwa neema ya uongofu na mbegu ya imani, matumaini na mapendo kati ya watu wako na kila mahali. Tunakushukuru kwa ajili ya imani tuliyopokea kutoka kwa mitume, kwa ajili ya sala ya Yesu Kristo, kwa ajili ya umoja na kwa ajili ya zawadi ya habari njema ya wokovu. Tunakuabudu e Mungu wa mapendo kwa ukarimu wa upendo wako kwa watu wote, upendo kamili kabisa unaopita ufahamu wetu, upendo usiojali misingi ya rangi, jinsia au cheo. Tunakuabudu wewe ambaye kutokana na upendo wako ulimtuma mwanao Yesu Kristo ulimwenguni na unaendelea kujaza maisha yetu upendo wako kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Asante sana Baba Askofu. Na sasa inafuata sala za toba na tutaongozwa na Baba Askofu Ezekiel Yona. Karibu sana Baba Askofu.
Sala za toba. E Mungu, tunakuja mbele zako sasa ili tukiri na kujutia dhambi zetu kwa kutafuta furaha bila Mungu na kwa kupuuza amri ya mapendo. Tumekuacha wewe Mungu wetu pamoja na jirani zetu. Ubinafsi na kupenda zaidi utajiri na utawala vimetutenganisha na Mungu. E Mungu wa rehema, tunapokubali itikadi zinazodhalilisha utu watu wengine, tunajenga kuta za migawanyiko, kupanda mbegu za chuki na vurugu na kuacha amri ya Bwana kupendana sisi kwa sisi. E Mungu wa huruma na rehema, tumefanya migumu mioyo yetu na kujidanganya wenyewe kwa kukosa kwetu kuwa na huruma.
Hatumuoni tena Yesu katika wale walio tofauti na sisi. E Mungu wa huruma na rehema, tunashindwa kufungua mioyo yetu na akili zetu kwa upendo wa Mungu kwa wote usio na kikomo wala mipaka. Kwa kukosekana upendo huu, ulimwengu umetiwa giza na ubinafsi, vurugu, kutojali na kutokuwa na maana. Mungu wa huruma na rehema, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyemtuma katika utimilifu wa nyakati kukomboa viumbe vyote, tunakuomba utuhurumie, utusamehe dhambi zetu na utubadilishe kwa mtakatifu wako mtakatifu.
Inafuata Zaburi. Tunaomba Frater Tesha utuongoze. Karibu hapa.
Siku ile niliyokuita uliniitikia. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu na kuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji kwa kunitia nguvu. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Siku ile niliyokuita uliniitikia. Na watazimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa yuko juu, amwona mnyenyekevu.
Naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Siku ile niliyokuita, uliniitikia. Nijapokwenda kati ya shida utanihuisha, utanyosha mkono wako na mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanilitimilizia mambo yangu. E Bwana, usiziache fadhili zako. E Bwana, usiziache kazi za mikono yako. Siku hii nikuita, uliniitikia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Na sasa itafuata maandiko matakatifu kutoka Injili ya Luka sura ya 10 aya 25 mpaka 37, na atakayesomea maandiko ya matakatifu ni mchungaji kutoka kanisa la Anglican. Karibuni sana. Naomba tusimame kwa maandiko, heshima ya maandiko matakatifu haya.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 10 kuanzia aya ya 25 hadi aya ya 37. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake Alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka kwenye nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, tunze huyu, na chochote utakachogharimia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ufanye vivyo hivyo. Ndilo neno la Bwana.